Namalizia kwa kisa kimoja. Kuna bwana mmoja alikuwa alimu shekhe, alimuona mwanamke mtukutu pale mtaani, maana yake matata nunda, akasema mwanamke huyu nitamuoa mimi, ili ya nini? Aondoshe yale mabaya. Unaambiwa utafute mwanamke mwenye dini, lakini yeye katafuta mwanamke ambaye hana dini, kutaka kurejesha dini pale katika mtaa. Njia zote mbili, lakini moja iliyokuwa kubwa zaidi ni kuanza kwa mwanamke mwenye dini kabla ya kwenda kwa mwanamke aliyokuwa hana dini. Mtu akenda kwa mwanamke aliyokuwa hana dini, lengo lake maana kumwingiza ndani ya dini, pia atakuwa hakufanya vibaya. Lakini ni jambo zito kumwoa mwanamke hana dini au kuolewa na mwanamme hana dini, ukataka umpeleke mpaka aifahamu dini vizuri, ni mambo mazito, ni masala ya kumwomba Mwenyezi Mungu kweli kweli. Ukishindwa bora ujinasue kuliko ukasema ndo nitafanyaje tena, ndo Mungu alionijalia ndo mke wangu, ndo nitafanyaje, ndo Mungu alionijalia mume wangu. Bora mtu ajinasue kuliko ikiwa muda mrefu na bado anaendelea na mabaya, basi si mtu wa kugeuka, wa nini kuishi naye? Basi yule bwana akamuoa yule mwanamke. Yule mwanamke ni matata pale ikipigwa harusi, tuseme kama pana shughuli, ikipigwa ngoma, basi kwenye mji ule yeye ndo anatamba, anasimama sasa kwenye kiriri kile, ana katika mwanamke jasho linamtoka mpaka watu wasema wanaume wote pale anamaliza maliza yeye. Yule shekhe akasema mimi mwanamke huyu nitamuoa. Watu wanakwenda kuoa shekhe, watu wanajikamata kichwa, wanasema shekhe sasa anaangamia, atamuweza wapi mwanamke yule? Atamuweza wapi mwanamke yule? Anaitwa kumba uhenga. Mwanamke akiwa matata anakuwa kumba uhenga. Watu wanajishika kichwa, watamweza wapi mwanamke yule? Shekhe akasema mimi nitamuweza. Akamuoa kwa vizuri shekhe, kiusalama, bila ya kumzini, kamuoa kwa uhalali kabisa. Sasa akawa anamsomesha kidogo kidogo, anamsomesha, lakini kuna baadhi ya mambo yule mwanamke akasema mimi haya siyawezi kuyaacha. Ambia siwezi kuyaacha. Kwanza haya nitaomba pamoja na ushehe wako, haya unruhusu. Maana mwanamke ana maneno mpaka makali mdomo. Umenitaka mwenyewe kwa nilivyo. Yeye alifikiri alipendwa kwa vile alivyo. Maana watu wengine ukimuoa mwanamke anafikiri labda huyu kanipenda sijui kwa sababu ya bodi langu, sijui kanipenda kwa kuwa nina macho meupe kama ya mayai. Kumbe mtu anakupenda wakati mwingine anataka akupeleke kwenye dini, na akikukosa pengine akisikia unalia anafikiria labda analiliwa kwa ile bodi lake. Bodi si baadaye utaoza tu. Unaliliwa nyoyo wewe, inakosekana nyoyo kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Bodi lako litakusaidia nini? Huo wembamba wako na unene wako wa nini? Mtu aolewe kwa wembamba na unene bwana? Mtu anaolewa hasa tabia iwe njema, moyo utengenee vizuri, ukae naye salama, upate kizazi kilichokuwa kizuri, muelewane. Hiyo ndo ndoa. Sio unaringia mwili wako nini? Unamringia nani? Wangapi waliringa sasa hivi wako kitandani? Mara moja Mungu anakupopotoa mguu na mkono, pamoja na kwamba una ndo mwili mkubwa, kiuno kirefu, sijui ndo na nini, unasifiwa mtaani, umependeza, lakini ukienda huko pamekuwa nani? Na si hayo, hujui Mwenyezi Mungu baadaye atakupa nini. Na si kila anofanywa hivi labda ndo amepewa maangamizo. Mengine inakuwa ni kama Mwenyezi Mungu anatoa onyo, na mengine inakuwa ni msamaha, maradhi unasamehewa kwa Mwenyezi Mungu. Tuna makosa chungu mzima si. Sasa kila unalojidai hilo Mwenyezi Mungu wakati wote anaweza akakunyang'anya. Basi yule mwanamke akamwambia umenitaka mwenyewe. Maneno ya vijana, maneno ya leo. Umetaka mwenyewe kwa hashuo lako. Mimi ulijua wazi huniwezi. Sheikh akamwambia hakuna tabu, tutakwenda. Basi leo nataka kwenda shughulini. Ruhusa ukitoa usitoe, mimi natoka na ndoa wako watu kama hii. Hii si ndoa, balaa. Wengine wanaona tabu kuwa wasipewe ruhusa na waume zao. Mume ana haki hata kwa mama yako nyumba ya pili aseme usende, wewe una haki ukae nyumbani kwako mwanamke. Na ukenda mguu dhambi.
Unakwenda mguu dhambi. Pawe na sababu za msingi, akikwambia usende basi usende, inabidi ukae. Lakini ikiwa kuna competition makusudi kwamba akuachishe na wazee wako, hilo kidogo utamwambia mume wangu tahadhari, kuna hivi kuna hivi, unaweza ukampa mawaidha akakusikia. Lakini amri ya mume ndiyo amri khalis kwako wewe, ikiwa ile amri ina uadilifu na ina haki mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi yule bibi akaambiwa usende shughulini. Ah, nitakwenda, unajua, akajikwatua kwatua pale akatoka. Mume akasema sikiliza, kabla hujatoka mke wangu, kuna maji ya dua. Akafanya dua yule bwana. Ndio yumo kwenye kumlainisha, kumbe anamfanyia fanyia dua, anamuombea dua usiku na nini yake. Mwana anaswali, anambia hizo swala mpaka hizo mamshi kuswali tu. Yeye anafanya dua, anafanya dua, Mungu kamkubalia juu ya yule mwanamke. Kampa maji ya dua, akamwambia haya tumia unapokwenda kwenye shughuli. Pale ngoma imekolea pale. Pengine mke wangu mimi ninavyokupenda utahitaji maji unywe. Ah, jenge lilikuwa baridi, si tatizo, si tatizo, tutaweka barafu. Akaiweka barafu, time ya kutaka kutoka akatiliwa kwenye chupa. Kwa hiyo ina maana akicheza ngoma vile akichoka, yule mume akamwambia utakunywa na mengine utajimwagia kwenye uso, utapata nguvu zaidi, utacheza mpaka utatosheka. Akaona huyu mume wangu na kumbe naye kishaingia, kashanikubali. Kaingia kwenye ngoma. Kufika kwenye ngoma, rusha roho imechanganya. Kaingia watu we, ana magarazi wanaita. Mara anacheza katika kucheza ile, akiona watu hawajafurahi anainua, watu we, anainua nguo we. Watu mkiwa shekhe yule jamani, jamani nye. Shekhe kajitafutia maafa pale. Na yule shekhe mzima kenda pale. Kumbe mtu alikuwa na hikma anataka kumbadilisha. Mwenyezi Mungu akamkubali. Yule mwanamke alipoona joto limemshika, jasho cheza hivi kashachoka, yuko juu ya membari anacheza, alikunywa yale maji, akanywa maji yale, yuko hivi anacheza, halafu akajimwagia hivi. Kumaliza kujimwagia, pindu chini. Po, anatoka kipofu. Watu mchukueni, mchukueni. Kukaa sawa hivi, anasema niacheni. Akainuka, niacheni. Anaonekana mbio mpaka nyumbani kwake. Kufika anasema kama kuanzia leo kama nitacheza ngoma tena, haramu mimi na ngoma. Ikabidi tena pale wamtafute tena waandishi wa habari wamuulize ilikuwaje. Anasema kwanza niliona kiumbe si cha kawaida, kikaja kikanivamia, kikaniangusha chini. Niliposimama na pale kwanza nilipoanza kumwaga yale maji kunywa hivi, kile kiumbe kilikuja, halafu nikaona kiumbe si cha kawaida. Ile kuwa si cha kawaida, ametoa utupu wake. Kiumbe kile kilikuwa kama mwanamme, kimetoa utupu wake, kinarusha mikojo, kinaturushia sisi tunaocheza mle. Halafu nikawa sijisikii ule mwili wangu katika tafrani, ndo nikaanguka chini. Nikaona nikimbilie nyumbani, jambo kubwa sana ile. Akaambia, je, hali hiyo unaifahamu nini? Kaambia sijui. Mume kabidi akaitwe, vipi kuhusu mkeo na wewe ndio shekhe unatueleza nini? Shekhe akatoa taaluma akasema, sikilizeni, nimefanya dua. Huyu Mwenyezi Mungu kamuonyesha bilisi, maana bilisi hamjui. Sasa kamjia pale pale baada ile nini, amuonyeshe kwenye ngoma kuna kwa kunafanywa nini, hata watu wanajifuta majasho hivi, yale majasho kwenye ngoma hivi, inakuwa ule ni mkojo wa ibilisi anawarushia hivi, chui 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 chui. Kakamata utupu wake ibilisi anarusha mikojo. Tena mtu kila akirushiwa unasikia watu wanachemka sasa hivi. Kojo la ibilisi limewashika. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na mabalaa, atujalie khair. Kwa hiyo mwanamke yule alitubia, akawa mwanamke mzuri, anashughulika na madaris, anazungumza mambo ya kheri, ikawa mfano mpaka kufa kwake. Na sisi tumuombeni Mwenyezi Mungu uwe mwisho mwema. Tuombe dua kila wakati, ya Rabbi husnul khatima. Umuombe Mwenyezi Mungu akupe mwisho mwema.